Asante sana mheshimiwa kwa kufika hapa, kwa sababu kukuona wewe ni ishara ya matumaini kwa wakazi wa Mbezi. Wazungu wenyewe wanasema a beacon of hope kukuona hapa. Mimi hapo unavyoniona mheshimiwa, nimetoka kuripoti polisi hapo asubuhi. Watendaji wa DAWASA waliniweka ndani kwa kufuatilia maji. Mheshimiwa, ni danadana kwenda danadana kurudi. Swala la kubambikiwa mabili huku ni jambo la kawaida. Swala la kukatiwa maji huku bila utaratibu ni jambo la kawaida. Swala la kufanyiwa vurugu katika mji wako wanapokuja kusoma mita ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kukuona wewe ni kama tunapona sasa. Nisipoteze muda kwa sababu stori yangu ni ndefu, lakini ushahidi wa uzembe au misconduct ya wafanyakazi wa DAWASA ipo, ninayo mimi kama kijana kwa njia ya audio. Nimewarekodi kwa sababu sina imani nao, to the point nikienda ofisini nalazimika kuweka virekodi sauti kuwasikiliza.
Mi naomba unisaidie, wamekuweka ndani kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi nimeanza kuripoti tatizo tangia mwaka jana. Mimi niliunga line tangia ofisi haijagaiwa, iko Kimara. Walivyogawa ofisi tukasema jambo zuri, wamepunguza majukumu. Mwezi wa 5 nilienda pale DAWASA, sorry. Nikawaeleza mimi bili mnaendelea kunitumia maji hayatoki. Wakanirubuni kwa maneno matamu ili wanisindikize niondoke pale ofisini. Nikaondoka. Nikawa naendelea kuripoti, wanapaka namba ya bure, wanaita toll free number, hutozwi hata vocha kuwapigia kuwaeleza matatizo yako, lakini hawasikilizi, hawaelewi. Nikarudi mwezi wa 5 nikawaeleza shida yangu. Nyie mmekuja mtaani kwetu mkatuchangisha kutubadilisha laini kutoka laini hii kwenda laini ile ili tupate maji. Tukawapa hizo pesa mnazozitaka, lakini kwa nini hamtaki kusikiliza kero zetu? Kuna mambo ya hivi ya hivi. Mheshimiwa, sisi huku wananchi tunanunua maji kupita wauza maji mpaka shilingi 60,000. Lita la 2000 tunanunua maji 45,000.
Maboza,
Tuna bei wanapanga wao, na kiasi gani maji unatakiwa ununue wanasema wao. Uongo uongo. Maji mwananchi tunanunua mpaka 60,000 mheshimiwa. Machungu ni mengi ya wananchi hawa wote. Wote tuko hapa tuna common problem, common goal, maji. Mpaka mheshimiwa wetu pale kupiga magoti ni changamoto. Can you imagine leo Mtanzania anunue maji ya shilingi 60,000 na familia ambayo hayakai hata wiki moja, tutaishi kweli? Mimi hapa ninavyokuambia mheshimiwa, kesho asubuhi walionishtaki watendaji wa Kinyerezi ofisi ndogo, hata kufika hapo polisi hawafiki. Tangia tarehe 24 mpaka leo unavyoniona mimi ni mwendo wa kwenda pale kuripoti. Pale wanasema nimewazuia kufanya kazi yao.
kwa nini?
Taarifa nishatoa, tukaidiana tarehe 3 mwezi wa 6 wanatuma fundi, wametuma mng'oaji mabomba. Hivi nikikuonesha picha kuanzia koki la bomba la nje.
Mimi nikuombe wakati tunaenda huku nani, ungepanda kwenye gari yangu uniambie hayo mengine niyashughulikie mwenyewe.
Sawa mheshimiwa. Mpaka video ukitaka ninazo, audio ninazo, picha ninazo.
Wewe basi, wewe panda hapo, wewe tutaondoka pamoja.
Statement nimeomba mpaka leo sijapewa statement.
Tutaondoka pamoja.